Hayawi hayawi huwa, mpenzi mtazamaji, yaani hivi sasa tunapoongea ni mwaka wa 2024. Kweli kabisa imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu, ni nguvu zake tu, yaani akatuweka, akatulinda, tukawa salama mwaka mzima wa 2023. Na sasa tunasema sasa tumeweza na kuvuka mwaka tukaingia mwaka wa 2024 ambao tunaomba Mwenyezi Mungu ukaweze kuwa ni wa mafanikio, tukaweze kuona Mungu akituinua, Mungu akitubariki katika kila hali. Ninajua mahali pale popote pale ambapo upo umeweza na kumshukuru Mungu, yaani una furaha tele tele kama mimi hapa. Ni Mungu tu, kama sio Mungu ni nani mwingine? Unaweza kuwa mahali pale wewe upo hata unaendelea na kuumwa, unajiuliza nimeweza na kuvuka mwaka nikiwa hivi. Mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, mshukuru tu Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya huo uhai. Yaani imagine kuna yule ambaye alikuwa ni mzima wa afya na alilala tu, na maybe hata last week alikuwa anajua kabisa ataweza na kuvuka mwaka, maana alikuwa yuko sawa kiafya, lakini kwa sasa hayupo tena katika uso wa dunia. Lakini wewe hata ukiwa katika hospitali, wewe hata ukiwa katika hiyo wheelchair, wewe hata ukiwa katika hicho kitanda chako, ukiwa tu unangeuzwa kungeuzwa, Mungu ameweza na kukuweka, akaweza na kukubariki na uhai. Mshukuru tu na useme ya kwamba huu mwaka wa 2024 Mungu ninataka kukuona. Mungu ninataka kuwa mzima tena. Mungu ninataka afya yangu ikaweza na kurejea mara tena. Na Mungu atakusikia. Mungu atakutendea. Jinenee mema, jitamkie mema, jiite majina mema. Hata mimi hapa wakati huu mwaka wa 2024, wewe mtazamaji wangu ninakuita mbarikiwa. Na ni kweli kabisa utaweza kuwa mbarikiwa. Basi kwa asubuhi ya leo, hata tunapoingia katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, mtazamaji wangu, ninataka kukushukuru sana, maana kwa mwaka mzima Mungu amekuweka na wewe pia ukatembea pamoja nasi, ukawa yani unaendelea na kufuatilia hiki kipindi siku baada ya nyingine, ukawa ni wa baraka kwetu. Mungu na akubariki. Na kwa asubuhi ya leo, karibu sana tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani huko sehemu za Mua Hills. Kwa asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu. Hii wiki yote tutakuwa pamoja naye, akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na kutuonyesha tutaweza kuingia mwaka namna gani, tutaweza kuendelea na kumshukuru Mungu namna gani, tutaweza kuendelea na kutembea katika uwepo wa Mwenyezi Mungu namna gani. Na ninajua ya kwamba atatubariki na pia wewe utakuwa ni wa baraka kwetu. Ni mimi wako hapa Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu tubarikiwe pamoja.
Happy, happy New Year, wapendwa watazamaji wa Undugu TV. Siku ya leo ni siku ya furaha ambayo Mungu ametujalia kuwa hai. Ni siku ambayo Mungu ametupenda zaidi, akatupa siku njema, siku ya kupendeza machoni pake. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kipenda tushirikiane pamoja katika neno la Mungu ambalo tutakalolisoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 65 mstari wa 10 kufika mstari wa 11. Biblia inasema, matuta yake wayajaza maji na wapasawazisha palipoinuka, walainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yandodoza unono. Acheni tuombe. Baba mtakatifu uliye mwema ndani ya maisha yetu, ni siku ya furaha ambayo Mungu umetujalia kuwa hai, siku ambayo tunafurahia mwaka mwema ambao Mungu umetubarikia. Mungu, twanyenyekea machoni pako na ili Bwana utusamehe. Neno lako liko ni kwa ajili yetu. Ibariki na ukatubariki kama watumishi wako. Nena na mtumishi wako ni kwa ajili ya watumishi wako. Hivyo basi nena nasi, maana Mungu tuna kimya kusikiliza sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa tushirikiane siku hii ambayo ni siku ya furaha. Mungu ametujalia kuwa hai. Mungu ametupa mwaka wa kufana, mwaka wa kupendeza machoni pake. Ni siku ya furaha sababu Mungu ametupa mwaka wa kupendeza. Neno la Mungu linasema matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, 2023 inaweza kuwa ni siku ambayo Mungu alikupa na ikawa ni siku ngumu katika maisha yako. Ni siku ambayo Mungu alikupa na hata mwaka alikupa, mwenzi aliokupa, lakini ukawa na changamoto tofauti. Mungu anasema aje siku ya leo, siku ya kuanza mwaka wa 2024? Mungu anasema aje? Matuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Matuta yake huyu Yesu anayajaza maji na anawasawazisha palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekata tamaa ya maisha. 2023 imekupa changamoto, hata umeacha maisha yako katika maisha ya kunungunika. Lakini siku ya leo, siku ya furaha ambao Mungu ametupa mwaka mwema, mwaka wa furaha, anasema matuta yake bado matuta yake anayajaza maji, na anasema walainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko katika hali ile Mungu anayosema nasi. Sisi tunabarikiwa na Mungu sababu ametupa mwaka mwema. Umeubariki mwaka, taji ya wema wako, mapito yako yanadondoza unono. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nasema haje, Mungu ana unono 2024. Mungu anayo mambo ambayo anayatazamia kukupa wewe mtazamaji wa Undugu TV, mambo mazuri na ya unono. Hivyo basi Mungu anasema ameuvika huyu mwaka. Haleluya. Huyu Mungu ni wa kushukuriwa sababu ametupa mwaka ambao ameuvika. Tayari ameuvika. Hivyo huyu Mungu na ashukuriwe sababu ameuvika. Haleluya. Changamoto za maisha, changamoto za dunia, sahau nazo sababu mwaka wa 2024 Mungu ameuvika. Na tena anasema mapito yako yandondoza unono. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni mapito ya shida, inaweza kuwa ni mapito ya kunungunika, inaweza kuwa ni mapito hata unasahau unaenda aje, lakini Mungu anasema anandodoza unono katika maisha yako. Ni mwaka Mungu anaoutazamia akupe mambo mazuri, na hata ni mwaka wa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatabiria mwaka wako, ukishatabiria maisha yako, Mungu ataleta mazao, ataleta unono katika maisha yako. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni nini ambao Mungu unataka akupe? Sababu ni mwaka ambao Mungu ameuvika. Unaanza mwaka, unaanza maisha yako, unaanza maisha na hata mwaka Mungu anasema ameuvika mwaka. Wewe unakubaliana na Mungu?
Sababu ni wengi waliotazamia kuona mwaka huu lakini hawajauona. Lakini wewe umepewa huu mwaka na Mungu. Hivyo tazamia huyu Mungu, shukuru huyu Mungu sababu ameuvika mwaka wako. Bwana Yesu asifiwe. Ameuvika na hata mapito yako yanadondoza unono. Ni Mungu ambao analeta mazao, ni Mungu ambao analeta unono katika maisha yako. Hivyo mtazamie yeye, mtumaini yeye, maana maisha yako yako mikononi mwa Mungu, mwaka wako uko mikononi mwa Mungu. Tazamia Mungu, tazamia huyu Mungu ambao mazao yake yanadondoza unono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Hata mwaka ukianza, wengi wetu washakata tamaa. Hata mwaka ukianza, wengine washaanza kuona wameisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba ameuvika mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ashaona mwaka wako na akauvika. Bwana Yesu asifiwe. Ni tarehe 1 na Mungu amekuvika. Ni tarehe 1 Mungu analeta mapito yako kuwa manono. Kwa nini sasa tunungunikie maisha? Kwa nini tukate tamaa? Biblia inasema ya kwamba Mungu analeta mazao mazuri ndani ya maisha yetu. Usikate tamaa ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikate. Tunaye mkombozi ambaye alizaliwa na ambaye aliletwa katika hii dunia kukomboa maisha na hata Mungu kukuletea unono katika maisha yako. Tulikuwa tunasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Na hapo Mungu tuliona akiwa na upendo mwingi sana, akatuletea mwanao huyo huyo aliyezaliwa ili hawe mkombozi wa maisha yetu. Hivyo basi tutakapoanza mwaka, kunaye aliyezaliwa akakomboa dunia na akaleta uzima. Tumtumaini huyo Mungu ambaye mazao yake ni mema maishani mwetu. Kwa nini tushughulikie? Tujishughulishe na mambo ya dunia hii. Kunaye Mungu ambaye ameuvika mwaka wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wema wake pia uko juu yetu. Biblia inasema ameuvika mwaka taji ya wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu uko mikononi mwa Mungu, uko mikononi mwetu. Wema wa Mungu uko juu yetu. Tujisisahau na hata tuone Mungu kama ametuacha, bado hako pamoja nasi na bado ameuvika huu mwaka wetu kuwa mwaka wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tabiria mwaka wako, ambia Mungu, niko mbele zako Bwana, nataka mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio, na alisemalo neno katika vinywa vyetu liko na nguvu. Tabiria maneno yako, tabiria hata mwaka wako, na Mungu atafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanikisha na hata mapito yetu Bwana atafanikisha. Hivyo basi, wapendwa mtazamaji wa Undugu TV, tazamia huyu Mungu. Tazamia huyu Mungu ambaye ufanikishaye maisha ya watu wake, ambaye analeta mazao ya unono katika maisha yetu. Ni Mungu tu anaweza kukufanikisha. Ni Mungu tu anaweza simama na wewe. Ni Mungu tu anaweza kukuondoa katika hiyo dhiki. Usiseme 2023 ilikuwa hivi. Usiseme 2023 nilipitia haya. Usiseme 2023 ilikuwa ngumu. Hii 24 kweli tutafaulu. Ambia Mungu aliye juu ambaye ametuambia katika neno lake ametuvika. Ambia huyo Mungu, kama umenena na mtumishi wako, hakika umesema utavika mwaka wetu. Siku ya leo iwe siku ya furaha kwangu, sababu ameuvika mwaka wako. Uwe mwaka wa mafanikio, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa wema machoni pako, sababu ni Mungu ameahidi. Na huyu Mungu wetu akiahidi, hakuna wa kukataa, hakuna mtu wa kusema hapana. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Huyu Mungu ni Mungu wetu katika maisha yetu. Tumtazamie, usikate tamaa ya maisha. Mpendwa mtazamaji, usikate tamaa ya maisha. Kunaye Mungu ambaye anaona sirini. Kunaye Mungu anayeona kilio, anayeona maisha yako yakiwa magumu. Ni huyo huyo Mungu tu ambaye amesema ameuvika mwaka.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepitia mangumu, yeye mwenyewe ameahidi, na akiuvika kwako, hakika utaona wema wako. Akipitia kwako, hakika utauona wema na mazao ambao Mungu ameahidi kwa watu wako. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, tazamia huyu Mungu. Tazamia huyu Mungu ambaye ni finisher of our lives. Yeye ni Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yetu. Anzisha mwaka na huyu Mungu. Anzisha mwaka na huyu Mungu ambaye ameuvika mwaka wetu. Anzisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usianzishe na mangumu ya maisha. Usiseme nimeanza mwaka lakini. Anzisha mwaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anzisha mwaka na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kama huku unaenda kanisa, anza kuenda kanisa. Ni mwaka ambao Mungu anataka kuuvika, na atavika wale ambao wamemtumaini. Atavika wale ambao wameanzisha na yeye. Hivyo basi tegemea Mungu. Misingi ya Ukristo iwe ndani yako. Misingi ya mtu ambaye Yesu Kristo alizaliwa ndani yake. Anzisha na Mungu. Na kama utaanzisha na Mungu, hatakuvika. Atakupa unono, atakupa mazao mema, sababu umeanza naye. Hivyo basi usifurahie, usiseme ya kwamba mwaka umeanza na ujisahau. Anzisha mwaka na Mungu. Kama hukuwa unaomba, anza kuomba, sababu Mungu anayo mambo na anayo mazuri ndani yetu. Anzisha na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie wale wengine wakienda kombo. Omba na uambie Mungu, kama vile umenivika hata wao wavike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kwa wote. Yesu alizaliwa kwa wote. Hivyo usifurahie wale wengine wakiangamia, basi furahia hata wao wakiwa na mazao mema, sababu ni mwaka wa mafanikio na ni mwaka wa ushindi na ni mwaka wa neema ya Mungu, sababu ndiye yeye aliyetuahidi hayo. Hivyo tumtazamie yeye na tusiongope. Changamoto za maisha ni daraja ya wokovu. Changamoto za maisha, hakika Mungu anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kile kingine. Hivyo basi inuka uangaze, sababu ni mwaka wa kuvikwa taji na Mungu, ni mwaka wa kuinuliwa na ni mwaka wa kuona neema ya Mungu. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, tazamia Mungu na Mungu atakuvika neema yake na wema wake utaandamana nawe. Mungu na alibariki neno lake. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, Happy New Year na Mungu akubariki. Wacha tuombe. Mtakatifu Mungu, umenena nasi kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba neno lako Bwana likawe la manufaa katika maisha yetu. Tutakapoanza mwaka, Mungu tunaomba ukaanze nasi, usituache Bwana, anza nasi, ndiposa Bwana tukaone mazao ambao Mungu umenena katika neno lako. Bariki mtumishi wako, bariki mtazamaji wa Undugu TV, na Bwana tuvike mwaka wa amani. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Tumeweza na kufundishwa juu ya kushukuru. Tukaweza kujua ni sababu zipi ambazo zinatufanya tukaweze na kumshukuru. Ni kwa nini tumshukuru Mwenyezi Mungu? Na ninajua ya kwamba umeweza na kufundishwa vilivyo. Na hilo fundisho ninaamini ya kwamba hutaweza na kulitia maanani. Maana umeweza na kujua ya kwamba kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali zote. Kumshukuru Mwenyezi Mungu na umshukuru, maana akatuweka, akatulinda. Ninajua wengine wameweza na kukesha, amkulala mkimshukuru Mungu. Wakati ambapo maybe tuliweza na kuona saa hiyo imesema ya kwamba ni saa 6. Ninajua nduru mkapiga kila mahali, wengine wakatembea katika barabara, wengine hata wakawasha moto wakifurahia tu mwaka, maana wameweza na kuvuka mwaka mwingine. Je, umemshukuru Mwenyezi Mungu? Umemtolea sadaka ya maana ya shukrani, maana ni yeye tu amekuweka. Imegharimu tu mkono wake.
Tuendelee na kumshukuru na tuendelee na kujinenea mema. Tumeweza na kujua kwamba huu mwaka tuamini ya kwamba utakuwa ni mwaka wa mazao. Amini hilo, ukaweze kuona mazao katika familia yako, ukaweze kuona mazao kupitia mwili wako, ukaweze kuona mazao katika kile ambacho ulikuwa unaomba Mwenyezi Mungu na kile ambacho umekuwa ukienda mbele zake ukimwambia Mungu, ninataka hili na lile. Hakika Mungu atakukumbuka. Endelea na kumshukuru, endelea na kufurahikia kuona mwaka wa 2024, na usije yani ukafurahia ukawa ni yule ambaye anaweza na kusahau kwamba ni nguvu za Mwenyezi Mungu, sio nguvu zako kamwe. Na mtazamaji wangu, hata ukiwa ni yapi ambayo unaweza kuwa unayapitia, uliyapitia mwaka mwingine, shukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya hayo. Hakika umeweza hata na kuinuliwa katika imani yako. Muombe na utaweza kuona nguvu zake, utaweza na kuona Mungu akiendelea na kutembea pamoja nawe. Nilianza pia na kukushukuru na bado tukimalizia ninakushukuru tena. Na pasa tumeshukuru Mbarikiwa ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo uliweza na kutembea pamoja nasi huo mwaka wa 2023, pia huo mwaka wa 2024, ni maombi yangu tu ukaweza kutembea pamoja nasi, uendelee na kutegea hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho ninaamini ya kwamba kimekuwa ni cha msaada kwako, kimekuwa ni cha baraka kwako. Pia nami ninakutamkia mema, ninakutamkia baraka za Mwenyezi Mungu na neema zake ziendelee na kukutosha kila wakati. Endelea na kutuma ujumbe wako kupitia namba ya 0782705705. Utuambie ni lipi ambalo unataka tuendelee na kukuombea huu mwaka wa 2024. Na hata kama kulikuwa na changamoto za aina gani, ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea. Pia nichukue hii fursa na kusema ya kwamba kwa kiongozi wetu wa kanisa la ABC Archbishop Ndambuki, tunashukuru sana maana umeweza na kusimama kidete pamoja na kamati yote ili runinga hii ya Undugu iendelee na mbele. Mungu awabariki. Maana kupitia hii runinga pia nasi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tumeweza na kuona ya kwamba Mungu akiendelea na kututendea na Mungu akiendelea pia na kutuinua. Pia ni washukuru wote, director wa Undugu TV, Mungu akubariki, ambaye ni Triza Mlandi, Mungu akubariki sana. Stafu yote ya Undugu TV, Mungu na wabariki. Watumishi wote ambao wamekuwa wakikuja hapa, hakika tumeweza kuona ya kwamba mkitushika mkono, tumeweza na kuona ya kwamba mkiwa na upendo mwingi kwetu. Pia producer wetu ambaye ni Joy Nzula, Mungu akubariki sana. Umetushika mkono, umekuwa ni wa baraka kwetu. Mungu aendelee na kukupanulia mipaka yake. Watumishi wote ambao mmekuwa mkija katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, mkawa mnafikia watazamaji wetu, mkawa mnawabariki, hamkuchoka kamwe huo mwaka wote. Ninawashukuru sana. Mungu na awabariki. Pia watumishi wengine ambao tumekuwa tukiongea na wao, mnakuja mnahubiri mahubiri mengine ambayo yamekuwa yakipeperishwa wakati ama siku za Jumapili. Wote Mungu awabariki. Mungu apanulie mipaka yake na endelee na kuwakumbuka. Kanisa lote la ABC, Mungu awabariki. Nimewashukuru sana. Pia huu mwaka ni maombi yangu ya kwamba tutembee pamoja. Mungu aendelee na kutuinua na Mungu aendelee na kutuonea mema yake. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikisema ya kwamba nina shukurani sana kwako. Mimi kama hosti wa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka niko na furaha na kukwambia ya kwamba Mungu akukumbuke. Bye bye.